Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media, asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Katika kipindi hiki ambacho ligi mbalimbali zimesimama kutokana na janga la virusi vya korona, lakini timu mbalimbali zimekuwa zinatazama wachezaji wa kuwasajili katika timu zao na wachezaji gani muhimu wasalie katika timu zao ili waongezewe mkataba mpya. Hasa katika nchi ya Tanzania kwa sasa hivi timu mbalimbali zimekuwa zikijijenga katika masuala ya usajili. Tumeona klabu ya Dar es Salaam Young Africans imeweza kumuongezea mkataba Papy Kabamba Tshishimbi. Hata pia Azam FC waliweza kumuongeza mkataba mshambuliaji wao Mzambia Obrey Chirwa. Sasa mambo yote hayo ya usajili yanafanyika kipindi hiki ambacho ligi mbalimbali zimesimama, lakini wao wachezaji wao muhimu wanawaongezea mikataba mipya. Klabu ya Simba Sports Club kama kawaida yao katika masuala ya usajili hawana utani kabisa. Baada ya siku za hivi karibuni kumalizana na kiungo wao Hassan Dilunga ambaye inasemekana kwamba ameongezewa mkataba wa miaka miwili baada ya ule wa awali kumalizika mwezi Juni mwaka huu. Sasa Simba Sports Club imepanga kuwapa mkataba wale wachezaji wao muhimu ambao kocha Sven van der Broek amewapendekeza kwamba wasalie kunako klabu hiyo. Siku za hivi karibuni Sven van der Broek alimpendekeza mchezaji kama Hassan Dilunga ambaye tayari alisha saini mkataba. Pia alimpendekeza Clatous Chama ambaye yeye mapema sana alikuwa tayari amesaini mkataba wa miaka miwili. Pia Sven van der Broek alimpendekeza Shiza Ramadhani Kichuya kuwa bado aongezewe mkataba, jambo ambalo wengi liliwashangaza kwani Shiza Kichuya ni moja ya wachezaji ambao hawakupata nafasi mbele ya kocha huyo Sven van der Broek. Tunajua kwamba mbele ya Sven van der Broek Shiza Ramadhani Kichuya tangu asajiliwe kacheza mechi chache sana. Ibrahim Ajibu pia amekuwa hapati nafasi mbele ya kocha huyo. Pia Yusufu Mlipili ambao mashabiki wengi wa Simba wanalalamika sana kuto kucheza kwa Yusufu Mlipili ambaye naye ni mmoja wa wachezaji ambao hawapati nafasi mbele ya kocha Sven van der Broek. Sven van der Broek pia alimpendekeza Deokanda ambaye anacheza kwa mkopo akitokea TP Mazembe kuwa apewe mkataba wa moja kwa moja. Mtendaji mkuu wa klabu ya Simba Sports Club Senzo Mazingisa na kocha mkuu huyo Sven van der Broek walikubaliana kumpa kandarasi ya miaka miwili winga huyo kutoka DR Congo Deogratias Kanda. Awali mchezaji huyo alitolewa kwa mkopo wa mwaka mmoja na timu yake ya TP Mazembe ya Congo. TP Mazembe sasa hivi mkataba wake kama vile umeshamalizika. Winga huyo mwenye umri wa miaka 30 mkataba wake na matajiri wa TP Mazembe umemalizika msimu huu. Hivyo msimu ujao ataendelea kuuwasha katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kama Deokanda akikubaliana kupokea huo mkataba mpya ambao tayari umeshaandaliwa ili apewe. Rekodi za Deokanda akiwa Simba Sports Club, mechi 12 alizocheza amefunga bao 7 na assist 2. Ni moja ya wachezaji ambao wameonyesha kiwango kikubwa na ndio maana kocha Sven van der Broek ameamua kwamba atharie kunako Simba Sports Club, na ni jambo ambalo wao wanaliona litakuwa ni muhimu zaidi. Jina langu ni Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia.